Zao la kahawa limekuwa likitajwa na kulimwa katika sehemu tofauti hapa nchini na kuwa chanzo cha kipato kwa mwananchi mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Kahawa maarufu inayolimwa hapa nchini ni Arabica na Robusta. Na ni kutokana na umaarufu huo wa uzalishaji wa zao hilo hapa nchini, ambapo Tanzania ni nchi ya nne, wataalamu na watafiti wabobezi kutoka mataifa 25 ya Afrika wamekutana kwa siku mbili kujadiliana na kufikia mwafaka wa namna ya kuboresha zao la kahawa. Mwenyeji wao ni Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, aliwakumbusha machache kuhusu umuhimu wa zao hilo.
Moja, tumeanzisha jukwaa hili la wakuu wa nchi kuangazia uendelezaji wa tasnia ya kahawa, hususan katika kipindi hiki ambacho zao hili linakabiliwa na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Washiriki zaidi ya 1000 wa mkutano huo wamekuwa na mtazamo tofauti, ikiwemo mzalishaji mzawa wa miche ya kahawa hapa nchini Dr. Albert Katagira.
Sasa hivi changamoto iliyopo ni kwamba tayari tuna ardhi ya kutosha. Nizungumzie tu mkoa wa Kagera peke yake. Tayari tuna ardhi ya kutosha. Lakini changamoto kubwa tulionayo ni kwamba miche tulionayo kwenye mashamba imechoka. Unaweza ukajikuta miche sasa hivi nayo ni miche ambayo ina zaidi ya miaka 20 30. Kikubwa ambacho tunakuja nacho ni kuing'oa ile miche na kupanda miche mpya ili zao liweze tuweze kuinua uzalishaji zaidi. Tukiendelea na ile miche ya zamani haitatusaidia. Sasa mimi kama mzalishaji miche mkubwa nitoe tu hamasa kwamba wakulima wote tujipange, twende kupitia maafisa ugani wetu ambao wako kwenye vijiji, tusaidiane kukagua na kuangalia ni mara gani ambapo inabidi tungoe ile miche ili tuweze kupanda miche. Katika kupitia hivyo nadhani itatusaidia zaidi kuinua zao la kahawa.
Mkutano huo umetilia shaka kuhusu mustakabali wa zao hilo na kubainisha kwamba licha ya kuwa na nguvu kazi ya vijana wengi, lakini uzalishaji wake hautoi matumaini.
Mkutano kufanyika hapa kumetupa chachu ya kwamba na sisi sasa ni wakati wa kuanza kujipanga, kuona kwamba ni kwa namna gani kupitia sera ya vijana ambayo ni kuwawezesha vijana waweze kuinuka, tunaweza kuongezaje zao la kahawa kufikia katika hicho kiwango cha wenzetu ambao wamefikia, hata angalau tukiweza angalau ifikapo 2030 tukawa tumeshafikia zaidi ya tani 300,000 na kuendelea.
Mkutano huo pia umejadili maeneo muhimu katika mnyororo wa thamani wa kahawa kwa ajili ya kufungua fursa za biashara na ajira kwa vijana.
Kwa hiyo kuendelea kusafirisha kahawa ghafi ni kuendelea kusafirisha ajira za vijana wetu ambazo tunazihitaji sana ndani ya bara letu.
Matarajio na matumaini ya wakulima wa zao la kahawa ni kuona utekelezaji wa maazimio ya tamko la Dar es Salaam la kahawa kuhusu kuimarisha zao hilo la kahawa. Lakini Waswahili husema kuwa kusema ni jambo moja, utekelezaji ni jambo lingine. Hadi juma lijalo katika makala Shambani, mimi ni Jamal Hashim wa Azam TV.